Hujafyatua ile dakika tu kabla hujafyatua, utakapoamua tu kufanya kabla hujafyatua, anasema anaambiwa wewe utakuwa mauti saa nyingi, utakuwa umekufa saa nyingi. Alafu yeye anamwambia ile sauti, anamwambia nitakufa saa nyingi saa ngapi? Na wakati sasa ndio nataka kufyatua. Anasema hiyo ni saa nyingi sana. Wewe ile tu nia yako unaposema ile unataka kufanya, utajikuta wewe ni maiti saa nyingi. Wakati endelea akamwambia huyu namlinda mimi Mungu, huwezi kumgusa. Sikiliza, kama Mungu alinitetea, wacha nimtumikie Yesu. Kama Yesu ananitetea, watu wa Singida wacha Mungu atutumikie. Mtumikie Mungu ndugu yangu, usiogope vitisho vya namna yoyote, usiogope mazingira, usiogope kitu chochote. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Yule ndugu akatubu kila toba. Mwisho mimi nikasema mtu huyo amekamatwa na Mungu. Nikawauliza hata wale maaskari, nikamwambia wewe unafikiri nani amemkamata huyu mtu? Akasema ni Mungu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia wacha tumalize mkutano, alafu kesho ataletwa na hawa maaskofu kwenye kituo cha polisi. Wakasema anaweza toroka. Nikamwambia hawezi kutoroka. Maaskofu hapa aongee naye. Akaenda kulala kwa bishop. Kesho yake wakaandamana kwenda polisi. Wakaenda kuongea, akawataja wote wameshauawa na maaskari, wameshauawa maana ni majambazi. Alibaki yeye anajulikana. Anaweza akafika kama hapa, mnamwona huyu, mnakimbia hapa na hapa, anapotea. Kumbe anapotezwa na nguvu za giza, anatembea na majini. Oh, nataka nikwambie, haijalishi akina nani wametembea na majini na wakawa tishio, haijalishi wachawi wameharibu familia za watu wangapi. Oh, imegeuka. Oh, imegeuka. Maana mbingu sasa inaenda kutetea Singida kuanzia sasa, kuanzia jana na cha kwao kimeisha. Lazima wahame, lazima waondoke, ama wao ama Mungu, lazima wao waondoke. Sema amina kama unanielewa. Yule mtu mwaka jana nimeandaa, mwaka juzi, najua mwaka juzi sasa, nimeandaa mkutano mkubwa sana Arusha. Walikuwa waimbaji wako mbalimbali, akina Rose Muhando, akina nani walikuwa, na Masai mmoja ambaye amezungumzwa karibu dunia nzima, lakini hajui hata Kiingereza, lakini yuko Kenya. Nilimuita, alikuwepo. Ulikuwa ni mkutano mkubwa sana. Akaja Apostle Malele kutoka Mbale, Uganda. Nikawaambia washuhudie yule jambazi aliyetaka kuniua Uganda. Leo ni shemasi kanisani, anafanya kazi ya Mungu, amejaa Roho Mtakatifu. Sema amina. Wale wasiokusudia, kwa sababu Singida inaenda kufunguliwa, ardhi ya Singida inafunguliwa, anga la Singida linafunguliwa. Wale wasiowadhani wanaenda kuokoka, wale ambao hujui kama wangeokoka wataokoka, wamama wale ambao watatupa viungu vyao wataokoka, wazee wale ambao wanaonekana kama hawafai wataokoka. Singida itamfurahia Mungu na nguvu ya Mungu itarudi kuliko wale mwanzo. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wananielewa kitu nasema? Najua kile Mungu alichokuwa anasema nani. Na mimi nataka niwaambie watumishi Singida hii, mnakwenda kuwaombea. Mungu atawainua kwa nguvu mpya. Watakimbia Singida hii na moto wa Mungu. Mungu aliyewaita, Mungu aliyewaita anawajua. Singida hii na watumishi wa maana. Ndio maana shetani alipojua hivyo akawaharibu watumishi wengi. Mungu anaenda kuwafufua tena kwenye ulimwengu wa roho. Watahubiri injili kama dakika ya mwisho. Watatembea na mafuta ya Roho Mtakatifu, na kanisa litachanua vipawa na karama. Na kuambia shetani hataingia tena kwenye mlango wa kanisa, maana sasa maajenti mengi yameingia kanisani. Nadhani kuambia saa yao yataondoka, wataumbuka, maana Roho wa Mungu atawafukuza Kanisani. Nchi hii Yesu ameijilia. Sema amina kama unanielewa. Mambo yanaenda kugeuka, kanisa linaenda kuchanua, watu watampenda Mungu tena, watumishi watainuliwa tena, wake wa watumishi wataenda kuinuliwa. Maana wake wa watumishi wengi hawamjui Mungu, wanajua waume zao tu kwa sababu wameitwa, wanaitwa watumishi. Wake zao zingine hawana utumishi. Nataka nikwajue, maadamu waume zao ni watumishi, Mungu anaenda kuachilia roho wake juu ya wake za watumishi, wake za wachungaji. Watajazwa na Roho Mtakatifu, watakaa laini, watatumika na mabwana zao, na watoto wao hawatakufa, watoto wao hawataharibiwa kiroho, watoto wao watastawi, watakaa maisha marefu, wataenjoy, watapenda huduma za wazazi wao, watasema huyu ndio Mungu wa baba zetu. Sema amina kama unanielewa. Woo! Yesu asifiwe. Naomba usimame, naomba usimame. Najua ungetamani niendelee kusema, lakini nasema kwa kusukumwa yale Mungu aliyosema ndani yangu. Singida inaenda kubadilika. Nilipohubiri Uganda, makanisa ilikuwa yamedumaa, makanisa yanachekwa, hata watu matajiri wanaenda wanasema, si tunataka tuuze, wewe una washirika wangapi kanisani? Sikiliza nikwambie, iliharibika. Uganda iliharibika, hasa mashariki ya Uganda kule Mbale iliharibika. Wachawi walikuwa na nguvu na waganga, halafu wanaenda kwa pasta, wanamwambia pasta, kanisa yake na watu wangapi? Pasta anamwambia ina watu kama 10, tunaamini na wewe siku moja utaokoka. Akaambia mimi siokoki. Nyie mngeacha hiyo kanisa, wewe niuzie hiyo ile jengo lenu, mimi nifanye klabu ya pombe. Hebu niambie, hayo si ni matusi? Wameanza kuwatukana mpaka watumishi wa Mungu. Oh. Wakati mimi hawajaniambia hiyo historia. Wameharibu watoto watumishi. Watoto watumishi wameharibiwa, wamepewa mamimba. Wachungaji wakabaki na aibu, maana watoto wao wamebeba mimba. Watoto wao wamerudi duniani, wakakatishwa tamaa. Mungu wangu, wakaona tukimbilie wapi? Mungu aliponituma kila kitu kikageuka, kila kitu kikageuka. Nilipokuwa nasema maneno haya, kumbe wao ndio wanaambiwa, wakawa wanalia, wanasema mhubiri huyu nani amemwambia? Ni Mungu tu. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Lakini leo Uganda, Mbale, muda mchache watu wengi wamemkimbilia Yesu. Wengine wanatupa uganga wao, wanatupa uchawi wao. Kila wanaporuka kwenye anga wanaruka na ungu zao na nyungu zao, wanatuma mapepo, yanapokwenda yanarudi yanawapiga wao. Wanasema kumeharibika. Wanapokanda kwenye ulimwengu wa roho wanakuta shetani ameshapigwa, ameondolewa. Unajua kinachowatiaga nguvu ni nguvu ya shetani katika ulimwengu wa roho. Wakapigwa, wakasarenda. Sasa kanisa limepata heshima, watoto wa wachungaji wamepata heshima. Nataka nisema Singida inaenda kurudi heshima tena. Kuna watu waliomlilia Mungu Singida. Kuna wazee waliolia mbele za Mungu tangu mwanzo wa giza. Walihubiri Singida kwa uchungu na kwa shida. Walitembea na miguu wakienda magharibi, mashariki, kaskazini. Walitembea na Roho wa Mungu bila kujali umbali. Walileta uamsho, lakini saa hawajajua ni kwa sababu Singida ilikamatwa na shetani. Shetani akaja akalipiza kisasi. Watumishi wengi sasa wamebaki wanashindania tu madhabahu. Hawana tena kiu ya kukimbilia kutafuta roho zilizopotea. Wanashindana na zile ambazo ziko ndani ya madhabahu, sababu shetani amepata nafasi. Maajenti sasa ndio wako makanisani, ndio saa ingine wanaoshika uongozi. Jambo hili Mungu anaenda kulifanya kuwa mwisho, ndipo watu watajua mbingu na nchi ni mali ya Mungu. Ndio maana vizazi vingi vimepita, lakini Mungu hajapita. Vizazi vingi vitapita. Watoto wetu wanaotoka shule baadaye watakuwa watu wazima kama mimi na wewe. Mungu atabaki kuwa Mungu.
Ninaomba unisogelee hapa niombe pamoja na wewe. Wanakupima. Na mimi nawaambia ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu. Adui ni watakuharibu. Wakikushindwa kukuharibu, watatafuta familia yako. Watatafuta namna yoyote wakupe hata sumu ufe. Wakati napoenda kuanza maombi, nitaomba hatua kwa hatua kama Mungu anavyoniongoza. Na mwisho nitaitangazia hii mvua. Na mvua itanyesha. Itanyesha kwa sababu Mungu anasema. Hainyeshi kwa sababu naangalia mawingu ama naangalia kiangazi. Mauti imenenewa mashambani, imenenewa kwenye biashara, imenenewa kwenye miili ya wanadamu. Lakini wakati napoomba, roho ya mauti haitasimama tena. Roho ya magonjwa haitasimama kwenye anga wala kwenye mwili wako. Una ugonjwa wote, una kisukari, una pumu, una ukimwi, una tatizo lote lililologwa. Wakati napoomba, nguvu ya Mungu itashuka mahali hapa. Na itakaposhuka, wewe jikague mwili wako, utaanza kuona wewe mwenyewe unaanza kutembea ni mzima. Mungu anatupenda ndugu zangu. Lakini kabla ya hapo, nataka roho yako ikubaliane na Mungu ya kwamba unamhitaji Mungu. Mungu aliyemtoa Yesu Kristo akaja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Naipatanisha roho yako na Mungu, sio kitu kingine. Ndio maana sijakwambia juu ya dini yangu, wala sijaambia juu ya dini yako. Mimi nakwambia juu ya Yesu. Utakwenda, nenda, jisalimishe kwa, ambie nimeokoka kwenye huo mkutano pastor. Watakupokea, wana neema, watakubariki. Umeshuka Singida kuikomboa Singida dhidi ya vita, mauti na kila laana iliyoachiliwa Singida. Mungu asante kwa kunipenda na kuniweka Singida. Na tangu sasa Bwana, ninanyenyekea kwako, ninatubu kwako, nisamehe dhambi zangu, niwe na ushirika na wewe, nitembee na wewe. Hivyo nakukiri Bwana kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu tangu siku ya leo. Shetani, baba wa uovu, baba wa laana, baba wa faraka, baba wa magonjwa, ninakukataa kutoka rohoni mwangu. Kufu wa Mungu Baba, asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako sasa. Nasimama Bwana mbele ya jukwaa hili na mbele ya watu wako na mbele ya senta hii ambayo umenipa Bwana kusimama hapa Singida. Nakataa roho ya mauti katika hili anga katika jina la Yesu. Mauti iliyotangazwa kwenye hili anga, ewe nguvu za mauti kwenye hili anga, uliamua siku zote maisha ya wanadamu na kuwachezea na kuwaua na kuwaharibu, ninakukataa roho ya mauti uliowavika watu wako mauti, uliowavika watu wa Mungu mauti, ninakukataa laana za kila namna, mauti ya kila namna ninaikataa kwenye hili anga katika jina la Yesu. Ninaamuru mauti Singida, anga la uwanja huu, anga la watu hawa, anga la watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na tangu sasa ninatangaza uzima kwa watoto wa Mungu hawa. Mauti ondoke kwako, mauti iliyotangazwa juu yako, mauti iliyotangazwa kwenye mwili wako, mauti ya magonjwa, mauti ya maskini, mauti ya laana iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, roho za magonjwa yaliyosababishwa na wachawi, magonjwa ya kila namna uliotupiwa na wachawi katika nyumba yako, katika mwili wako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo nakataa roho ya magonjwa. Ewe magonjwa, nisikilize kwa jina la Yesu. Ng'oka roho ya magonjwa, ng'oka kwenye miili ya watu hawa, ng'oka kwenye miili yao, ng'oka kwenye matumbo yao, ng'oka kwenye fahamu zao, ng'oka. Come out, come out, come out. Nguvu ya magonjwa, nguvu ya magonjwa yaliyokaa kwenye miili, yaliyokaa kwenye viungo, yaliyokaa kwenye miili yao, come out, come out, toka kwa jina la Yesu, out. Na watenga na roho ya maskini, roho ya maskini, roho ya maskini iliyotamkwa Singida, iliyokamata Singida, naikataa roho ya maskini, naipinga roho ya maskini. Ondoka juu ya watu hawa, ondoka juu ya watu hawa, nguvu ya maskini, ondoka juu ya ardhi ya Singida, ondoka juu ya anga la Singida. Roho ya maskini iliyonenwa na wachawi, iliyonenwa na waganga, na wafunga sasa, naiamuru sasa, hiyo nguvu ya maskini, hiyo nguvu ya uchawi, hiyo nguvu ya uganga, hiyo nguvu ya magonjwa, hiyo nguvu ya laana, hiyo nguvu ya faraka, hiyo nguvu ya usuda, nailaani sasa, naing'oa sasa kwa jina la Yesu. Nafungua njia za watu wa Mungu, njia zao zilizofungwa miaka mingi. Nafungua njia zenu zilizofungwa miaka mingi. Nafungua njia zilizofungwa na wachawi miaka mingi. Nafungua njia zilizofungwa maboma miaka mingi. Magonjwa yasiyotokana na Mungu aliye hai, magonjwa ya laana ya uchawi, magonjwa ya laana ya maskini, magonjwa ya laana ya uganga, na wafungua kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Yes. Yes. Kila mtu hapa atapokea. Kila mtu hapa atapokea. Haijalishi umefungwa na nani. Haijalishi umefungwa na nani. Unafunguliwa sasa. Kuna watu waliolala, waliofungwa na magonjwa ya kuzimu, walionenewa magonjwa ya kuzimu, walionenewa magonjwa ya laana, walionenewa kushikwa, walionenewa maskini, walionenewa kuchanganyikiwa na kufungua sasa kwa jina la Yesu. Fire! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Jesus. Na wainua watumishi wa Mungu, na wainua watumishi katika mkoa wa Singida. Baba, na wainua kwa maombi mbele zako, ukawaita kwa mwito mkuu, wakaelewa mwito wao. Na wainua mbele zako Yehova, na wainua katika mwili wa Kristo, wasikamatiwe tena na nguvu za giza, wasikamatwe tena na nguvu za udhaifu. Na wainua huduma zao, nainua tena maono yao, nainua ndoto zao. Kristo.
Wasikandamizwe tena na nguvu za giza, wasikandamizwe tena na nguvu za wachawi, wasikandamizwe tena huduma zao wala makanisa yao wala maombi yao, wasikandamizwe tena. Na wainua kwa jina la Yesu. Naombea amani, naachilia amani kwa watumishi wa Singida, naachilia amani watumishi wa Singida, naachilia furaha, maana mara nyingi wamenyimwa amani, wamekatishwa tamaa, wakakosa amani, wakaanza kuchoka kwenye mito yao.